Happy Sabbath once again. Happy day. Watoto naona wengine wanaongea. Fanya nini? Now, day one, we were called to be different. Tumeanza sermon. Watoto huwa tunafanya sermon yetu kimtoto. Kwa hivyo wazazi tatuvumilia. So, what is the name of this? Hii ni nini? Nani anajua cactus? Nani ameiona mara ya kwanza? Wangapi waliona cactus ushago? Okay. Cactus huwa inamea wapi? Wapi? Nani ashaona mtu amepanda cactus kama avocado za kuuza? Ati kuna wale shamba kubwa iko na cactus. Nani ashaiona hivyo? Ai, watu wanapanda cactus kwa shamba kama wale kama 2 acres. No, watu wanaweza panda mahindi, wapande nini tena? Bananas. Na today nataka kuambia kitu kuhusu cactus. Cactus tumesema huwa inamea wapi? Kwa desert. Na color yake ni color green. Ile mimea ingine inaweza mea huko kwa desert. Kwa nini? Ikimea itafanya nini? Sitakauka. Lakini cactus is very different. Kuna watoto wanaongea. Cactus ni mmea ambao uko tofauti kabisa na mimea ile ingine. So turn to your neighbor alafu mwambie you are different. Wazazi hawasemi. Turn to your friend mwambie you are different. Cactus pia wenye wanaweza ona ndani yake kuna nini? Wale wanajua. Si nje, ndani. Yes, wazazi mnaweza tusaidia ndani yake. Very good. Nani amesema maji? Yes, ndani yake kuna nini? Kuna maji. Na kazi ya maji yenye yako ndani ni gani? Sasa niko katikati by the way. Maji yenye yako ndani kazi yake ni kufanya nini? Hatuwezi kuwa na cactus hapa na hatujui cactus ni nini. Yes. Amesema nini? Kwa desert huwa kunanyesha. Hata ikinyesha ni ile mara moja. Lakini yale maji yako ndani, kwa sababu kumekauka, kuna jua kali, yale maji yanafanya cactus inastahimili, yani inavumilia ile joto iko wapi? Iko kwa desert. Sasa leo nataka kuwaambia pia tuko na mtu katika Biblia anataka kufanana na cactus. Acha niwaonyeshe huyo mtu. Watoto huwa wanasoma wakiona wanaelewa zaidi. Mnamuona? Huyo ni nani? Yes. Huyo tunaweza sema anataka is very, he was very different.
Hiyo ni kuna nini natokea
Natafuta mtu amevaa suti ya kuji.
ya record.
Nataka tumuangalie jinsi anavyovaa, alafu tumlinganishe na nani? Na Elda. Mnaona kuna tofauti? Tofauti ni gani? Mzazi hata ukiinua mkono pia nitakupatia ruhusa. Tofauti ni gani? Vile yuko na vile Elda yuko. Ndio tuseme yeye alikuwa mtu tofauti. Tofauti inatokea wapi? Sasa ni wazazi. Watoto wekeni mkono chini. Yes, Elda Nzomo. Elda Nzomo amesema amebeba nini? Very good, Elda Nzomo. Mrs. Koros, tofauti, angalia tu chenye unaona. Tofauti yake na Elder. Yes. Nywele, ako na nywele kila mahali, mpaka huku mikono yake na miguu. Tofauti nyingine wazazi, ni wazazi. Sarafina. Nguo zake ni za ngozi ya ngamia. Kuna tofauti nyingine? Yes. Watoto, watoto. Viatu. Oh, Elda amevaa viatu zile za kufanya nini? Ehe, na yeye amevaa viatu vinakaa aje? Yes. Elder, thank you. Now, John the Baptist was very different. Alikuwa mtu tofauti. Na alikuwa anakaa wapi? Kama vile cactus inamea wapi? Kama vile cactus inamea kwa desert. Na pia alikuwa anakaa wapi? Kwa desert. Wale watu wengine wakikaa huko mjini, wakikula nini? Sisi wenye tuko huku town, tunakula nini? Pizza. Ehe. Yes. Hey, watoto. Yes.
Chipo. Burger. Chips. Chips kuku.
Watu wenye wako mjini wanakula vyakula vile. Lakini John the Baptist, because he was very different. Tulisema yeye alikuwa anakula nini? Wazazi msiniangushe na vile mlilipa 1500.
Alikuwa anakula nini sijui.
Wazazi hamwezi toa 1500 alafu mjui John the Baptist alikuwa anakula nini kwa desert. Ha? Hiyo pesa yote.
Fruits.
Fruits. Alikuwa anakula matunda.
Asali.
Asali.
Locust.
Cast. Yes. So it was very different. Sisi tukikula chipo, tukikula sijui nini, yeye ako huko kwa desert, anatembea, anatembea, anaona matunda kwa desert, anakula nini? Matunda. Anatembea tena anapata nyuki, wametengeneza nini? Asali. Anachukua asali, anafanya nini? Anakula. Alafu anatembea tena, nani anajua locust? Kama leo jioni najua tukitoka tu nje mtaona locust vile kumenyesha. Nani anaweza kula locust? Unapenda locust? Oh, sasa John the Baptist alikuwa anakula nini? Locust. Because he was very different. So vile tulisema cactus kunapata kuna maji ndani. John the Baptist ndani yake alikuwa anaongea ukweli. Alikuwa mtu anapenda kuongea nini? Ukweli. Now, tell your friend, you can be like a cactus. Ambia rafiki yangu kwa hivyo. You can be like John the Baptist. Yes. So the way we do our things, the way we talk, watoto, tukiwa pale shule, yale mambo tunafanya, teacher anaweza sema, enyewe Joshua ni mtoto tofauti na wale watoto wengine. Unaongea ukweli. Nani alikuwa anapiga kelele class? Unasema teacher, mimi nilikuwa mmoja wa wale walikuwa wanafanya nini? You speak the truth. Ukiwa pale nyumbani, mahali mnaishi na wale watoto wengine, wale watu ambao si watoto si wa Sabato, kuna mama anaweza jitokeza ama mzazi aseme huyu Michelle ni mtoto tofauti na wale watoto wengine. Wamama ambao tuko hapa, wale wamama wa kule nje wanaweza tuangalia waseme yenyewe Mrs. Johnny ni tofauti kuliko wale wamama wengine. Wale wazee wako hapo, the way we do our things, vile tunatunza familia, vile tunafanya mambo mengine.
Wazee wale wengine wanatuangalia na wanasema enyewe huyu mzee ni msabato, anafanya mambo yake aje tofauti. Wanarika wenye mko hapa, tumekuwa tukiangalia kwa TV, tunaona vile wazazi wametolea the young adult school fee, amekutuma huko KU, unaenda kusoma huko. Next time unakaakaa, mzazi anakaakaa, anasikia msichana alifanya nini? Alipotea. Alipotea akiwa wapi? Ati alienda na mafriends, akaenda akaingia kwa club, wakaanza kulewa, na msichana amefanya nini? Ameuliwa. Msichana anakaa kutafutwa. Wewe msichana ambaye uko hapa, kijana uko hapa, are you different? Wakati umetumwa na uko shule ukasome, mahali ambapo mzazi hakuoni, mahali ambapo hakuna yeyote anakujua, wewe ni tofauti. Na tukikuona ukiwa kanisani, tukikupata huko, hata hatuwezi sema huyu ni yule tunajua akiwa wapi kanisani. So we are different. I want to be that child. Mimi nataka kuwa yule mtoto ambaye ni tofauti. Mimi nataka kuwa yule mama ambaye ni tofauti. Nataka kuwa yule mzee ambaye ni tofauti kabisa, anafanya mambo mazuri. Mtu ambaye watu wanaweza muangalia waseme ni mtu tofauti. Kwa hivyo tusiogope. Wengine watasema huyu anajifanya. Lakini wewe unajua kile unafanya. Kwa hivyo nitaita watoto. Kuna ule wimbo tulikuwa tunaimba wa We Are Different. Mbio mbio mkuje Teacher Jackie.
Kama uko mfupi mbele uonekane, kama uko mrefu nyuma.
Ni nini mbaya? Salome, unaniambia aje kuja hapa. Kama apologize to me. Kama nikusema kwa direct. Umenifanyia nini? Umenifanyia nini? Uko sure? Niambie sorry.
We are unique, we are different. Tukae, tukae, tukae. Sasa ficha kwanza. So day one, watoto walikuwa wanasoma kuhusu Yohana Mbatizaji, John the Baptist. Day number 2, naanza na swali. Imagine uko hapo nyumbani kwenu na mtu ametokea tu from nowhere, mtu hujawahi muona, mtu humjui, alafu anakuja anaambia mami, daddy, endeni hapo kwa nyumba mchukue zile briefcase zenu, mweke nguo zenu zote, mweke hapo ndani, mtoke huku. Tuseme mnaishi hapa Kenyatta, mtoke hapa Kenyatta muhame, muende mahali pengine. Alafu daddy anaamka tu anaambia mami, chukua nguo za watoto, chukua kila kitu, tunataka kufanya nini? Kuenda. Wewe kama mtoto utauliza daddy nini? Utauliza aje? Tunaenda wapi? Sisi sote tunakaa huku Kenyatta. Alafu yule mtu awaambie hivi, fanyeni vile nimesema, wacheni kushinda mkiniuliza maswali. Chukueni nguo, chukueni wafanyikazi wenu, chukueni kila kitu, hata kama ni wanyama, kila mnifuate. Nitaenda kuwaonyesha ni wapi. Nani anaweza enda? Kwa tunaanza na watoto. Nani anaweza enda? Ati huyo mtu hujawahi muona na humjui, si ango ama anti, hujawahi muona na humjui, na amefika ameambia daddy hivyo. Nani anaweza toka aende? Oh, watoto wengine wanaweza toka. Watu wazima. Kwanza ni ile land ya uliachiwa na babu. Ni babu ama ni babasa? Babu hiyo. Umejenga hapo, umeinvest kwa hiyo shamba, alafu sasa unaambiwa fanya nini? Toka na watoto wako na kila kitu muende. Kuna mtu, watu wakubwa, kuna kitu mtu anaweza enda? Si rahisi. Sasa katika Biblia day 2, we were called to be like who? Like Abraham. Sasa tunataka kuona Abraham. Wow. Huyu ni nani? Abraham. Aliitwa na akafanya nini? Akaitika, akatoka. Because he was and he trusted in God. Hivyo teacher. Kwa hivyo teacher, tumekuwa tukifunzwa kuwa kama nani? Abraham. Abraham mwenye hakuwa na mtoto, amekaa siku nyingi hana mtoto, miaka mingi, alafu siku moja Mungu anamtokelezea, anamwambia utapata nini? Mtoto. Imagine anaamini atapata nini? Mtoto. Alafu akishapewa huyo mtoto, Mungu tena anarudi anamwambia, yule mtoto mmoja nilikupatia, nataka mtoe nini? Hey, Abraham alikuwa mtu tofauti. Wakati umekuwa mtu tofauti vile tumesoma day 1, unakuwa day 2 yule mtu ambaye anamwamini nani? Anamwamini Mungu. Kama nani? Abraham. Je, watoto mko hapa? Mimi ni mwaminifu kweli? Mimi anaweza sema akiwa mahali, mimi na trust huyo mtoto wangu. Najua hiyo kitu unasema, mtoto wangu hawezi fanya hivyo. Wazazi tumefundisha watoto wa trust in God na pia watu wa trust kwa wazazi wao. Watoto wawe faithful. Ile yenye ukituma mtoto 50 bob kwa duka, enda uniletee kitu ya 40 bob. Anaenda analeta kitu ya 40 bob na anarudisha nini watoto? 10. Ni wangapi huwa wanarudisha hiyo 10? Okay, wangapi huwa wanakula sweet hiyo 10 bob? Na hawajaomba nini? Ruhusa. Hata watu wakubwa, sisi tuko kama Abraham. The way we give our tithes, vile tunapeana offerings. Sisi ni kama Abraham. Wewe mwenyewe ufanye nini? Ujiulize. Kuwa mwaminifu si kitu inatokea tu mara moja, it is a journey. Unaenda unapitia mateso kwa desert.
Unafanya nini? Yanakuwa magumu, lakini unajifunza kuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Unasema yenyewe mtoto wangu aliweza kuniacha, alifariki, but I still trust in who? God. Nilipoteza kazi, but bado mimi ni mwaminifu kwa nini? Kwa Mungu. Nimemaliza shule. Okay, niko shuleni na sina school fees, but I'm very sure God is going to give me nini? School fees. Abraham alingojea. Hata sisi katika mambo ambayo tunafanya, Abraham anatufundisha kufanya nini? Kungojea, kuwa mwaminifu, because ule wakati Mungu amepanga utafanya nini? Utatimia. Day 3, we were called to be called to forgive. Tumeona Teacher Iza ametufundisha vile tunastahili kufanya nini? Kusamehe. Tulikuwa na Joseph. Huyo ni nani? Huyo ni Joseph. Alikuwa alimsamehe yule ambaye alifanya nini? Alimkosea. Watoto tunapokosewa, sisi huwa tunasamehe, ama unasema mimi sitafanya nini? Sitawahi kusamehe. We should be like who? Joseph. Na vile alikuwa anapendwa na wazazi wake kwa sababu alikuwa mtoto mzuri. Watu wazima sisi huwa tunawasamehe wanaofanya nini? Wanaotukosea. Jiulize. Thank you, teacher. Day 4. Tulisoma kuhusu nani? Deborah. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Day 4 we were called to serve like who? Imagine Mungu hakuangalia mtu mkubwa, ako na kitambi, amesoma sana, ako na degrees na sijui nini. Mungu aliangalia tu akaona nani? Deborah, mwanamke. Imagine watu walikuwa wanatoka wanaenda kwake wanamwambia tunataka kusaidiwa, na anafanya nini? Anawasaidia. Hata hakuwa na ofisi. Ukisoma katika Biblia alikuwa anaketi chini ya anaketi chini ya mti, lakini watu walikuwa wanamtegemea sana. Alikuwa mtu wa faida sana kwa watu. Today God is looking at you and saying, I want to use you to bring joy. Amen. Tukiongea na watoto pia naongea na watu wazima. So kitu ambacho kilifanya Deborah awe mtu mzuri, alijifunza kusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu, na Mungu akaweza kumuongoza. Maombi yangu ni haya na maombi ya kila mtu. Tunastahili kusema thank you God, help me to listen for your voice every day. Give me the courage to do what is right even when things are difficult. Like nani? Deborah. Alipenda kuserve. Watoto wenye wako hapa, happy Sabbath. Wewe unasaidia wale watoto wengine? Wewe unawasaidia? Mkiwa shule, mwingine amepoteza kalamu yake, huko nyumbani unasaidia mami, hapa kanisani pia unafanya nini? Unasaidia. Si ule mtoto anakatakata karatasi kama wengine wameanza kukatakata karatasi wakiweka wapi? Wakitupa hapo chini. Wewe unasaidia kazi gani kufanya hapa? Unaweza panga viti, unaweza fanya kazi nyingine. Watu wazima tunangojea mpaka ile wakati mtu atasema anahitaji msaada, ndio tunafanya nini? Tunasaidia. Tujionee na macho yetu. Let's learn to serve God and serve others. Thank you, teacher. Siku ya mwisho nikimalizia, we were called to day 5.
Do what? Like who? Jesus. Tunataka kuona Jesus. We are called to give like Jesus. Huyo ni nani? Jesus. Kwani Jesus alifanya nini? Ni nini hiyo alipeana? Tulifunzwa nini kwa stations zetu?
Alikufa kwa cross for our sins.
Amesema nini? Shine for her. Yes, thank you, teacher. Asante. So, geukia mwenzako na umwambie you are called to give. Kwa sauti, umeitwa uweze kupeana. Then tukiangalia Yesu hakungoja ati mtu apeane. Kwa mfano Yesu alikuwa anapita, anaona mtu amelala mahali na hajisikii vizuri. Yesu anafanya nini? Anamponya. Sisi kama watoto, unaangalia tu jirani yako hajabeba lunch shule, ama chakula yake imemwagika chini na imeisha huko maliwa mnasaviwa, unastahili kumfanyia nini? Sasa unangoja kuja kuambia chakula changu kimemwagika, nifanyie nini? Nigawie. Wacha tufanye kama Yesu vile alifanya. Alikuwa tu anaona na anafanya nini? Anatenda. Hata sisi ambao sio watoto, mahali tunafanya kazi, mahali tunaishi, kuna watu tunawaona na wanahitaji msaada wetu. Si lazima ungoje akuje akuambie. Wewe mwenyewe unaweza fanya nini? Unaweza ona na ufanye nini? Umsaidie. Nani akipeana kitu hapendi kuambiwa thank you? Kwa mfano nimekusaidia na kitabu changu, nimekupatia kitabu changu, ama umepatia mtu kitu chako, sio unasikia vizuri akikwambia thank you? But Jesus was different. Yesu alikuwa anatenda, useme thank you, usiseme thank you, yeye amemaliza kazi yake. So Jesus gave to thousands of people and many of them never even turned back to say thank you. Na yeye alikuwa ametosheka. Sisi ni wale watu wa hata last time nilimsaidia, lakini huyo ni mtu ananga nini? Ananga asanti. Akae tu acha ateseke. Sisi wanadamu tuko hivyo. But because we are different and we are faithful and we are called to serve, we are called to forgive. Sisi tunastahili kufanya kama Jesus. Unapeana thank you ikuja ama isifanye nini? Sikuja. And the last thing, watoto wangapi wako na toys nyumbani? Unapenda toys? Wangapi wanapenda toys? Aha. Jirani yako ama rafiki yako akikuomba toys, wewe unampatia ile dadi amenunua juzi, ama unampatia ile imezeeka, ile ya kitambo yenye umetumia, kama ni gari taya moja iko, kama ni mataa ingine ishatoka, unampatia ile smart ama unampatia ile imezeeka? Yes? Okay, watoto wengine wamesema imezeeka smart. Haya. Wakati unatoa nguo tupeleke kwa children's home, mnatupeanga zile zimeraruka, zenye mliacha kuvaa, zikakaa huko ukaweka kirabu, ama unatupatianga ile mpya umetoa kwa duka juzi. Teacher Jackie alipewa nguo, anaweza niambia, najua ataniambia. Wazazi wao mnatupea zipi? Zenye hamfanyi nini? Kwa nini upeani yenye ile nzuri yenye unavaa? Kwa sababu hiyo yako haina nini? Haitumiki, hata inanijazia nyumba by the way, inanijazia. Wacha hizi ziende children's home kwa sababu zinajaza nini? Nyumba. Na zimetuacha hata hazitutoshei, na hata kama imekuacha, hata imeacha watoto. Si tukipeana ile nzuri inakaa vizuri ni sawa. Lakini sisi wanadamu tunapeana ile imefanya nini? Mbaya. Wacha hiyo ifanye nini?
Iende. Kama ni watoto wanapeana zile toys zenye zinakaa vibaya, hizo ndio wanafanya nini? Wanapeana. But with Jesus, Yesu, he gave the best. He gave the best. Watoto tukianza kupeana, tunapeana the best because we are different. Watu wazima tunapopeana, tukiwa huko ushago, tukipewa sadaka na mami na dadi, tuseme kuna pesa, kuna coins kwa meza, tulikuwa tunaenda tunaangalia ile 20 bob yenye iko na black, iko na kitu ya black, imezeeka, hata hiyo zero haionekani vizuri. Hiyo ndio tunasema tunaenda kutoa wapi? Church. Hata hapa church tunafanyanga hivyo sometimes. Ile mia yenye imechapa chapa kwa mfuko ndio tunatoka tunapeana, tunatoa tunapeana wapi? Yes, tunafanya hivyo ama hatufanyi hivyo? But with Jesus alikuwa anapeana the best. Ndio maana hata baba yake alikuwa na mtoto mmoja, Jesus, na alipeana huyo mtoto the best. Kwa hivyo kutoka kwa Jesus we learn that we should give the best. We don't give because we have so much. Unajua kuna wale watu wanasema, watu wenye wako na pesa tu watoe. Tunajenga kanisa, wenye wako na pesa wafanye nini? Watoe. Kwa hivyo wenye wako na pesa mikono yao iko hivi. Okay, naweka in quotes. Kwa sababu wewe umeona hauna, wewe ufanye nini? Utoi. Kwa hivyo yeye mkono wake uko hivi na ule mwingine uko anatoa, anapewa na Mungu na anafanya nini? Anapeana. Kwa hivyo Mungu anaendelea kumuongezea. Kama alikuwa ameshika hapa, Mungu amempatia, anaweka hapa, anapeana. Yule mwenye tunasema hatutoi, mkono wetu uko aje? Uko hivi. Kwa hivyo tunapewa na tunaweka nini? Tunajishikia. Na kwa sababu unajishikia, utaendelea kushika na ingine itafanya nini? Haitatoka. But the moment hii yenye umeshikilia, umepeana, Mungu anaendelea kufanyia nini? Kukuongezea. So hatupeani kwa sababu tuko na nyingi za kupeana. Hapana. We give because he is so much and he gave the best. Amen. So nikimalizia, this is my prayer. Lord Jesus, tuseme sisi wote, Lord Jesus, thank you for being the greatest giver in history.
In history,
Take my small hands
take my small hand
and make them big enough to share
and make them big enough to share,
and big enough to give.
enough to give.
Amen.
Amen.
Tumemaliza. Shine for Jesus. Watoto wale wanasema I'm going to be different. I'm going to be faithful like Abraham. I'm going to forgive like Joseph. I'm going to serve like who? And the last thing, I'm going to give. Waje hapa waimbe, alafu wataombewa. Wako wapi hao watoto? Kujeni tuimbe, ninasema hivyo.